Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Na mpenzi mtazamaji wa The Minutes Show, kipindi hewani ni Social Fun Fact Corner. Tunaendelea na ni sehemu yetu ya pili. Kama nilivyokuambia, sehemu yetu ya pili ni Darasa Fresh. Ndani ya Darasa Fresh tunapata darasa kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana katika jamii zetu. Na leo hii katika Darasa Fresh niko na mtaalamu wa lugha za kigeni, na ninapozungumzia lugha ya kigeni ni ile lugha ambayo inazungumzwa tofauti na lugha ya taifa letu, hususan taifa la Tanzania. Na huyu ni mtaalamu, atajitambulisha anaitwa nani, kutoka hapo atatupa darasa kuhusu ni mbinu zipi tuzitumie ili tuweze kujifunza lugha ya kigeni kwa urahisi zaidi, ili mtazamaji wa Social Fun Fact Corner uweze kutambua, ili uweze kujifunza lugha ya kigeni kwa njia rahisi zaidi. Mbinu gani utumie? Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Ditram Mgeni kama mpenzi mtangazaji alivyozungumza.
Naam, naam. Yes.
Mimi ni mwanafunzi mhitimu wa chuo kikuu.
Naam, naam.
Nimefanya masomo yangu katika lugha.
Yes.
Nasoma lugha mbalimbali za kigeni na nimesoma Kifaransa, nimesoma Kiingereza, nimesoma pia na Kichina.
Naam,
Bila shaka nitaendelea kusoma lugha nyingine zaidi ya hizo. Leo tutaenda kuzungumzia mbinu zipi ambazo wewe kama mwanafunzi au wewe kama Mtanzania mwenzangu unaweza kuzitumia kujifunza lugha yote ya kigeni kwa njia rahisi zaidi.
naam, naam.
Mbinu zipo aina mbalimbali, lakini zipo mbinu ambazo ukizitumia bila shaka utafanikiwa, kama vile mimi ambavyo nimeweza kufika hapa nilipo, nimeweza kujifunza kwa njia ambazo ni rahisi zaidi. Kwanza kabisa ni kuchagua lugha ambayo wewe unaipenda.
Sawa sawa.
Katika kujifunza, katika kufanya jambo lolote ambalo wewe unafikiri kwamba lina tija katika maisha yako, lazima kwamba kwanza ulipende. Huwezi kufanya kitu ambacho hukipendi na ukafanikiwa.
Sawa sawa. Naam, naam.
Hivyo mbinu ya kwanza, chagua lugha ambayo wewe unaipenda.
Sawa sawa.
Mbinu ya pili, lazima uchambue faida zipi ambazo utazipata kutokana na kile kitu ambacho unakisoma.
Ndio.
Katika kujifunza lugha, chagua faida ambazo wewe unafikiri lugha ile katika kuisoma kwako unaweza kuipata. Faida zipi?
Sawa sawa.
Kwa mfano, leo hii Watanzania ambao wanajifunza lugha ya Kichina labda wanapata fursa za kuweza kufanya biashara na watu kutoka China na labda kufanya kazi katika makampuni mbalimbali ya Kichina.
Sawa sawa.
Hizo ni faida za lugha ambazo unaweza kuzipata. Waingereza wanasema motivation. Kwa hiyo chagua kitu ambacho wewe unahisi faida gani unaweza kuipata kutokana na ile lugha.
Yes. Sawa sawa.
Mbinu ya tatu ni kujifunza lugha hiyo kila siku.
Sawa sawa.
Wataalamu wanasema kwamba usipojifunza lugha, sio kwamba unaendelea kubaki katika level ile ile ya kujua lugha, bila shaka utakuwa you are getting worse, wanasema kwa Kiingereza.
Okay. Yes.
Ni kila siku lazima uendelee kujifunza, kujifunza, kujifunza.
Ndio, ndio.
Hakikisha kila siku unapata maneno mapya, hakikisha kila siku unasoma kitu fulani kipya.
Sawa sawa.
Mbinu ya tatu ambayo ndio mbinu kuu kuliko zote na ndio mbinu ambayo ni ya mwisho ni kuishi katika mazingira ya lugha.
Ndio, ndio.
Nini namaanisha kuishi katika mazingira ya lugha?
Sawa sawa.
Ni hivi. Katika maisha yetu huwa tunaingia katika mitandao ya kijamii, tunasoma magazeti, tunasikiliza michezo.
Yes. Ndio, ndio. Sawa.
Kama wewe ni mpenzi sana wa michezo, basi bila shaka unaweza kutafuta matangazo mbalimbali, kusikiliza michezo katika lugha ile husika. Kwa mfano, mimi huwa napenda sana kusikiliza, ni mpenzi wa michezo bila shaka, napenda sana kusikiliza michezo, lakini mimi huwa napenda kusikiliza channel za Kifaransa. Hivyo zinakuongezea ujuzi, zinakuongezea namna mbinu mbalimbali, namna gani maneno hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa kuishi lugha ndivyo unavyozidi kuwa imara zaidi katika ile lugha.
Sawa sawa.
Kiingereza vivyo hivyo, angalia movie za Kiingereza.
Sawa sawa.
Kama unatumia mitandao ya kijamii, unatumia Instagram, Facebook, bila shaka iseti Facebook yako au Instagram yako katika lugha ile husika. Kama ni Kichina, weka Kichina. Hivyo unaweza kujua maneno mbalimbali mengi zaidi kwa kupitia mbinu hiyo ya kubadilisha mitandao yako ya kijamii katika ile lugha husika. Au kusoma magazeti, bila shaka unaweza kusoma magazeti ya lugha ile.
Kweli kweli. Sawa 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 sawa.
Ni kati tu ya mbinu ambazo leo mpenzi mtazamaji nimekuletea, ambazo bila shaka zitakusaidia wewe kama mwanafunzi au wewe kama Mtanzania ambao unapenda kujifunza lugha.
Ndio.
Hizo ni baadhi tu, zipo nyingi bila shaka, na unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii ukazipata hizo.
Sawa.
Asante sana.
Sawa sawa. Asante sana. Huyu ndiye alikuwa mwalimu wetu ndani ya Darasa Fresh. Alikuwa anajaribu kutueleza ni mbinu gani tuzitumie ili tuweze kujifunza lugha ya kigeni. Katuambia yeye anafahamu lugha ya Kiingereza, anafahamu lugha ya Kifaransa, bila shaka Kichina.
Kifaransa bila shaka, Kichina.
Je, unaweza kuwahakikishia watazamaji wangu kwamba unafahamu hizo lugha japo hata kwa salamu, wasalimie kwa Kichina, ya pia wasalimie kwa Kifaransa, pia hata lugha ya Kiingereza. Unaweza kusalimia kidogo ili uweze kuaminisha watazamaji wa Darasa Fresh.
Bila shaka naamini kwamba mnajua Kiingereza najua.
Ndio, ndio.
Ningependa labda kuwadhihirishia kwamba Kifaransa najua.
Sawa sawa.
Tunasalimia bonjour.
Ah, bonjour kwa Kifaransa.
Na pia kwa Kichina wanasema ni hao.
Ni hao.
Ni hao.
Ya, naam, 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 naam.
No, no, ni hao.
Ni hao. Ah, utanitoa koo ndugu mwalimu.
Ni hao.
Ehe, na pia nitaka nijue kwa Kiingereza ili mtazamaji, maana hujamaliza kwa Kiingereza. Bonjour kwa Kiingereza ni nini?
Good morning.
Ah, okay, good morning.
Good morning, bonjour.
Ya, ya. Na ndio, naam, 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 naam.
Ni hao, bonjour. Yes.
Mimi wakati najifunza lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza pia ni lugha ya kigeni.
Yes. Yes, bila shaka.
Mwalimu wangu akanipa mbinu mojawapo, akaniambia ili niweze kujifunza lugha ya kigeni ambayo ni lugha ya Kiingereza kwa ufasaha zaidi, niwe karibu na wazungumzaji wa ile lugha.
Yes. Yes.
Yaani kwa mfano nataka nijifunze lugha ya Kiingereza, basi niende hata Uingereza.
Yes.
Kama nataka nijifunze lugha ya Kifaransa, ye niende Ufaransa.
Yes. Yes.
Ya, na ukiangalia hali yetu ya kiuchumi hususan katika sisi wanafunzi wa Kitanzania haiwezi katuruhusu sisi kwenda huko Ufaransa, Uingereza.
Bila shaka, bila shaka, yes, yes.
Je, wewe kama mwalimu unaizungumziaje hiyo mbinu kwa watazamaji?
Yes. Bila shaka ni ngumu kidogo kwamba kujifunza lugha lazima uende katika mazingira yao, lakini kuna uwezekano pia ukajifunza lugha bila kuwepo katika mazingira yale.
Ndio, ndio.
Mimi sijawahi kwenda Ufaransa, lakini nikajua Kifaransa, lakini baadaye nikaenda Ufaransa, baada tayari nikawa naijua lugha.
Sawa sawa. Naam, naam, hongera. Hongera sana.
Sijawahi kwenda China, lakini nimejifunza Kichina hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Hivi nafikiri ni namna tu ya mtu kujitoa kwamba wewe unataka kukijua kitu. Ndio maana pale mwanzoni nilianza kwambia lazima uwe unakipenda kitu. Kitu ukikipenda utakifanya kwa nguvu, kwa namna yoyote ile uweze kukijua. Lazima ukipende. Usichague lugha ambayo huipendi. Kama huipendi usifanye hivyo.
Ndio.
Na pia angalia faida. Utapata faida gani kwa kufanya hivyo?
Sawa sawa sawa.
Ukishajua tu faida, lazima uhakikishe kila siku unafanya kwa namna yoyote ile, uendelee kuimprove, uendelee kukua vizuri zaidi katika ile lugha. Nafikiri kuwa katika mazingira ya lugha ni kuna faida zaidi, lakini si lazima uwe katika mazingira ya lugha ili ujue lugha.
Ndio, ndio.
Unaweza kujifunza lugha mahali popote, ili mradi tu uwe na moyo wa kutaka kujifunza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Katika maongezi yako ukazungumzia kwamba ulipata safari ya kwenda Ufaransa kukutana na Wafaransa ili uweze kujini kama mbinu ambayo unaweza ukaitumia uweze kuifahamu lugha kwa usahihi.
Yes, yes.
Je, ni vitu gani ambavyo ulitumia mpaka vikakupeleka kule Ufaransa au ndio ilikuwa ile njia zetu zile za panya panya ukajikuta huko Ufaransa?
Hapana, bila shaka sio njia za panya.
Wahakikishie watazamaji. Yeah.
Safari ya Ufaransa ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa open kwa kila mtu.
Ndio, ndio.
Ilikuwa yeyote ile angeweza kushiriki na angeweza kwenda.
Sawa sawa, ilikuwaje?
Ilikuwa ni mashindano ya wanafunzi wote wanaosoma Kifaransa Tanzania, mnaandika essay bora zaidi inachaguliwa kila nchi moja moja, na hivyo nikaweza kuchaguliwa kuwa mshindi kwamba nimeandika vizuri zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes. Kwa hivyo sio kwamba labda pengine nilikuwa na mjomba, labda nilikuwa na nani alinisaidia, labda alinipeleka. Hapana, ni mimi tu, na mimi sikuwa simjui mtu, nimeandika tu nikashangaa napigiwa simu na naambiwa niende.
Naam, ndugu mtazamaji wa Social Fun Fact Corner, kama tulivyomsikia mtaalamu kajaribu kutueleza ni mbinu gani ambazo tunaweza tukatumia ili tuweze kujifunza lugha ya kigeni kwa urahisi zaidi, na pia akajaribu kutueleza ya namna gani ambavyo yeye aliweza kufanikiwa kusafiri mpaka kufika Ufaransa, akakutana na wale wazungumzaji wa lugha ya Kifaransa ambayo ni lugha ya kigeni kwake. Sasa kabla tujamaliza sehemu hii, tumsikilize kidogo changamoto gani ndugu mtaalamu ambazo unakutana nazo katika kujifunza hizo lugha za kigeni. Kiufupi, waambie watazamaji wa Social Fun Fact Corner ambao wanatazama na kusikiliza darasa hili la Darasa Fresh la The Miss TV.
Asante sana.
Naam.
Changamoto zipo nyingi, lakini nitazungumzia changamoto moja ambayo ni changamoto kubwa sana kwa vijana wengi ambao wanajifunza lugha za kigeni.
Sawa sawa.
Ni changamoto ya kimazingira.
Ndio, ndio.
Unapojifunza lugha ya kigeni unapasika wakati fulani utumie nguvu nyingi sana.
Sawa
Utumie nguvu nyingi kufuatilia habari mbalimbali za Kifaransa labda au za Kiingereza au za Kichina au za Kikorea, inategemea na lugha gani unajifunza.
sawa. Sawa.
Yaani ni changamoto tu ya kimazingira ambapo mtu utajikuta una nia ya kujifunza lakini unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kuendelea kujifunza kwa sababu katika mazingira yako hakuna hata mtu mmoja anayezungumza ile lugha.
Naam, naam. Sawa sawa.
Labda watu pengine wanakukatisha hata tamaa, utawezaje kuzungumza? Umeona?
Sawa sawa.
Lakini ni mazingira tu.
Nafikiri ni namna tu mtu unaweza kujicondition wewe mwenyewe kusema sasa mimi naamua kujifunza Kiingereza mpaka nijue Kiingereza.
Sawa
Wanafunzi wengi sana siku hizi wanashindwa kuongea Kiingereza, ni jambo tu la kuamua.
sawa sawa.
Yes,
Naam, ndugu mtaalamu, umeongea mengi, nadhani watazamaji na wasikilizaji wa Social Fun Fact Corner hususani katika sehemu hii ya Darasa Fresh watakuwa wamepata kitu kidogo.
Bila shaka.
Je, una wito gani kwa vijana ambao wanaangalia kipindi hiki cha Social Fun Fact Corner?
Wito wangu kwa vijana, sitaegemea zaidi kwenye upande wa lugha, labda lazima wasome lugha, lakini mimi wito wangu kwa vijana ni kwamba wafanye kitu ambacho wanakipenda kutoka moyoni.
Naam.
Ukifanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, utafanya kwa nguvu zako zote na hatimaye utafanikiwa, utakipenda, utafurahi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Social Fun Fact Corner, sehemu yetu ilikuwa ni ya Darasa Fresh.
Yes.
Nilikuletea mtaalamu wa lugha za kigeni, kajaribu kukupa mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia ili uweze kujifunza lugha za kigeni kama vile Kifaransa na Kichina, bila kusahau lugha ya Kifaransa kwa urahisi na kwa wepesi zaidi.
Yes.
Je, ndugu mtaalamu, mwisho kabisa unaweza kwa wapa kidogo mawasiliano au sehemu gani vijana ambao wanaangalia kipindi hichi kwa sasa wanaweza kukupata ili waweze kupata ushauri zaidi?
Okay.
Naam.
Kwa sasa hivi wanaweza kunitafuta kupitia mitandao ya kijamii Facebook, pia Instagram, natumia jina la Ditram Mwageni. Yes.
Naam. Basi hapo ndo tumefika mwisho wa sehemu yetu ya Darasa Fresh. Ndugu mtazamaji wa Social Fun Fact Corner, usitoke, endelea kubaki hapa kwa maana sehemu nyingine inafuata itakuwa ni moto zaidi. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.